Hivi Jimmy, huwa unatungaje wimbo?
Aha. Swali zuri sana kaka Sam. Mimi labda tu nianze kwa kusema hivi, Biblia inasema kwenye Wakolosai 3:16 inasema hivi, neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, na kuendelea pale.
Okay.
So mimi ninaamini hivi, mtunzi mzuri wa nyimbo ni msomaji mzuri wa neno la Mungu.
Amen.
Kwa sababu hatuimbi maneno yetu. Siku zote huwa nasema hatuimbi maneno yetu, kwa sababu tukiimba maneno yetu, maneno yetu hayana impact yoyote, hayawezi kumbadilisha mtu, hayawezi kumtoa mtu eneo moja kumpeleka eneo lingine. Lakini neno la Mungu, Biblia inasema kwenye Waibrania 4:12 kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo ninaamini tukiwa wasomaji wazuri wa neno na tukaimba neno, yani hicho ndicho kinacholeta tofauti ama kikaleta mabadiliko kwenye maisha ya watu.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni msomaji wa neno. Siongei hivi kwa sababu, kwa maana ya kujibrag ama nini, lakini napenda kusoma neno la Mungu, na kwa sababu hiyo sasa unakuta kwa sababu ninasoma neno la Mungu na linakuwa kwa wingi ndani, kwa unakuta Roho Mtakatifu anatumia neno lile lile, atumii maneno mengi, anatumia neno lile, analibadilisha tu, anakupa melody, anakupa idea ya melody, alafu najikuta sasa kwa sababu neno liko ndani, kwa hiyo nachukua tu lile neno la Mungu alafu na ile melody, basi mwisho wa siku unakuwa umepata wimbo.
Okay. Okay. Okay, asante sana, jibu zuri.
Naam. Naam.
Bwana, tupo na Jimmy Kimutuo ambaye pia jina lake lingine ni Chief Pianist.
Naam. Yes, yes.
Kwanza nikupe hongera kwa sababu nimejaribu kufuatilia bio yako, naona kwamba ni songwriter, MD, sawa eh?
Asante sana. Yes, yes.
Lakini pia nimeona kwamba ni worship leader.
Ndio.
Lakini pia kuna kitu kipya kimeongezeka, Rosema Day.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikawa najiuliza Rosema Day ni nani?
Ndio, ndio.
Sasa leo tupo na Jimmy.
Yes.
Yawezekana pia kwenye mitandao yake ya kijamii ulikutana na issue kama hiyo, Rosema Day. Hivi tukisema Rosema Day ni jina la nani ama ni nini hicho?
Yeah. Okay. Okay, sawa. Rosema inasimama badala ya jina la shule ambayo Mungu alinipa, shule ya muziki naita Academy.
Okay. Okay.
So ro ni royo, alafu se ni seed, ni kifupi cha seed, kwa hiyo mbegu.
Okay, mbegu. Okay.
Alafu ma, M ni music, alafu A ni academy.
Ma.
Kwa hiyo so Royal Seed Music Academy.
Oh.
Kwa hiyo ukitafuta kifupi chake pale unapata Rosema, kwa sababu nikaona neno refu, kwa hiyo nikatafuta tu namna ya kuweka kifupi chake.
Wow.
Najua watu huwa wanapendaga kukamata vitu vikiwa kwa ufupi ufupi hivi.
Kwa ufupi, yes.
Kwa hiyo nikasema tu ngoja tafute tu kifupi. Kwa hiyo Rosema ndio jina la kifupi cha jina la shule. Na hiyo Rosema Day, sasa nijibu ile swali la Rosema Day. Mungu alinipa hayo maono ya kuanzisha hiyo shule ya muziki, na particularly mimi nimeitiwa zaidi kuwekeza kwa watoto, kwa maana ya kutoa elimu ya muziki kwa watoto, na hususan kuanzia miaka 6 mpaka miaka 16 hapo, zaidi hapo kuwekeza hapo.
Okay. Okay.
Na kwa sababu ni hatua ya msingi ya awali, chochote kile kikiwekeza kwenye umri huo wa watoto wanakamata kirahisi sana na wanafanya vizuri, kwa sababu watoto hawana mambo mengi kama watu wazima.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukikaa nao na kuwekeza, ukawapa ile misingi sahihi ya kufuata na kufanya, wanakuja kufanya vizuri sana sana kwa umri mdogo. Kwa hiyo nilipewa hayo maono, na sasa kila na mwaka jana kwenye likizo ya mwezi wa 12 Mungu akawa amenipa neema ya kuanzisha hiyo program kwa mwanzo.
Oh yeah.
So na namna ambavyo huwa nafanya ama muda ambao huwa natumia kufanya hiyo, huwa natumia wakati wa likizo. Kwa hiyo likizo hii ya Disemba, Januari, nimetumia huo muda kwa ajili ya kufanya hayo madarasa kwa ajili ya watoto. Na sasa tunapomalizia muda wa masomo huwa ninaandaa hiyo Rosema Day.
Okay.
Kwa hiyo Rosema Day ni siku maalum ambayo wazazi wa watoto wanakuja pale shuleni, alafu watoto nakuwa nimewaandaa kwa ajili ya performance.
Okay.
Kwa hiyo wanakuwa wamejifunza nyimbo mmoja mmoja, lakini pia kuna wimbo mmoja ambao tunakuwa tumejifunza watoto wote.
Okay.
Kwa hiyo wakija pale wazazi, watoto wanaimba ule, I mean, wana perform ule wimbo, lakini pia kuna nyimbo zingine ambazo wanafanya mmoja mmoja. Kwa hiyo ni siku ambayo inakuwa na mambo mengi, lakini pia naweza kushare na tumia hiyo siku kushare vision kidogo na wazazi na kuwapa updates wazazi kwamba nini kimefanyika na mafanikio yamekuwa wapi, kama kuna changamoto. Lakini pia natumia siku hiyo hiyo kwa ajili ya kuwapa watoto tunasema certificate of achievement, kwamba wamefika, wamepiga hatua fulani, wameweza kupata hiyo knowledge.
Hatua.
Kwa hiyo mimi personally huwa ninapenda ku acknowledge kila hatua ambayo Mungu anampa mtu kwenye maisha, hata kama ni hatua kidogo.
Okay.
Yani huwa napenda ku acknowledge.
Oh yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku watoto huwa tunawapa vyeti kuonyesha kwamba wameachieve kitu fulani, wamejua. Of course safari ya mziki huwa haiishi, tunasema it's a never ending journey, kwamba ni safari ambayo haina mwisho, ni kila siku tunajifunza, lakini kila kitu ni hatua kwa hatua.
Oh yeah.
Na sisi kati ya vitu ambavyo tunaviamini ni, tunasema ni law of process ama sheria ya mchakato, kwamba tunaamini kila kitu ili uweze kukiachieve ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo unatoka hatua moja kwenda hatua. Kwa hiyo kila hatua ambayo mtoto anapiga, sisi kwetu tuna celebrate. Kwa hiyo ama tunasherehekea. Kwa hiyo ndio maana huwa tuna hiyo Rosema Day. Kwa hiyo tunafanya hivyo vitu vingi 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 na inakuwa siku ya baraka sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, juzi Jumamosi ndio ilikuwa Rosema Day na wazazi walifika mahali pale darasani na watoto wakaperform pale na tukawa na wakati mzuri sana kwenye uwepo wa Mungu. Kwa kweli ilikuwa siku ya baraka sana. So hizo siku kimaalum ninaziita Rosema Day. Ndio maana Rosema Day.
Okay, sawa.
Yes.
Hongera bwana kwa maono hayo.
Amen.
Unadhani kwamba kwa muziki wa Injili wa Tanzania, why umetembea na tunasema kwamba maono hayo, kwa nini umetembea nayo?
Yes. Aha.
Kwa sababu ukiangalia saikolojia yako karibu wako na Boaz Danken, nani Gwamaka Mwakalinga ambaye kwa sasa hivi ni Josiah, si ndio?
Yes. Josiah, Pastor Josiah.
Yes, lakini kuna namna wewe umetoka huko. Kwa sasa hivi umewekeza mbegu hii kwa watoto. Kwa nini imekuwa hivyo?
Aha, okay. Labda niseme sijatoka huko, bado nipo kwa maana ya kufanya hizi huduma kwa upande mwingine, lakini ni kama ni maono haya ya shule mimi nilikuwa nayo kwa muda mrefu.
Okay.
Niseme hata kabla sijaanza kufanya kazi na wao watumishi wa Mungu wengine kama kina Boaz, kina nani, kazi zangu mimi mwenyewe. Haya maono nilikuwa nayo muda mrefu sana hata kabla sijaenda kwenye shule ya muziki. Mimi nimeenda kwenye shule ya muziki professional, kwa hiyo mimi ni professional musician, so nimeenda shuleni, lakini kabla ya hata kwenda shuleni nilikuwa na haya maono. Lakini nikafikiri moyoni kwamba nikienda shule na nikapata elimu ya muziki na nikaamini kwamba nikirudi huku mtaani nitaweza kufanya vizuri zaidi kuliko vile ambavyo nilikuwa sijaenda shuleni, sijapata certificate, sijawa certified musician. So mimi moyoni ninaamini kwamba kanisa la kesho linaandaliwa leo.
Yes.
Na mimi hii shule sio tu kwa maana ya platform ya kuandaa kuwapa watoto elimu ya mziki, kwa maana ya kuwapa ujuzi wajue kupiga, wajue kuimba and then what. Mimi kwangu ninaona ni platform ama ni madhabahu ambayo Mungu amenipa ya kuandaa kanisa la kesho. Hiyo ndio vision ambayo Mungu amenipa.
Wow.
Kwa hiyo ndio maana ninafurahia ya maono na ninayafanya kwa nguvu zote, kwa sababu ninaamini nikimsaidia mtoto akakua, akapewa tu sio skills, lakini akasaidiwa pia kwenye maeneo mengine, mfano ya utumishi, ukamfundisha namna ya kutumika katika madhabahu ya Mungu, mfano kama mwimbaji ama kama mpigaji, kwa sababu hii shule inapokea watoto wenye vipaji tofauti tofauti, wapigaji, wengine waimbaji, lakini wanamuziki kwa jumla.
Oh yeah.
Ukamsaidia mtoto, ukamwelekeza kwamba ni hivi, naamini kwamba mwisho wa siku ama kesho yake itakuwa nzuri sana.
Okay.
Hata kama mwisho wa siku ataamua kumtumikia Mungu, labda let's say kwenye eneo la uimbaji ama kwenye eneo tu la muziki, akaamua tu kuwa mwanamuziki, naamini anaweza kufanya vizuri sana kwa sababu ametayarishwa.
Okay.
Na sasa platform kama hii ambayo Mungu amenipa ni moja ya platforms. Najua ziko zingine, lakini hii ni moja ya platforms ambazo Mungu ametupa kwa ajili ya kutayarisha kanisa la kesho.
Amen.
Yes.
Bwana, sawa, kulingana pia na muda wetu, ningetamani kujua kwamba tuna ile neno tunasema kwamba umepewa bure, toa bure.
Ndiyo. Toa bure.
Utaratibu wa Shule hii ikoje?
Okay. Aha.
Lakini pia tuongezee hapo kwamba utaratibu wa siku za kuingia ama upatikanaji wake, sehemu maalum ama imekaaje hilo?
Okay. Sawa, sawa. Labda tu nianze na hili kwamba shule inapatikana Zion City Church.
Okay.
Kuna kanisa linaitwa Zion.
Okay.
Liko maeneo ya Bia hapo, kwa wenyeji wa Arusha watakuwa wanafahamu kama unaelekea Njiro Bia unashuka hapo chini.
Mhm. Mhm.
So kanisa liko pale, na darasa kwa sasa hivi ni pale. Kwa hiyo watoto wakihitaji mafunzo wanakuja pale na wanapata mafunzo.
Mhm.
Na siku ambazo tunazitumia kwa ajili ya kutoa hayo mafunzo, kwa sababu najua watoto sasa hivi wanafungua shule leo ni holiday, lakini kesho watoto wanarudi shuleni.
Yes.
So watoto wakiwa likizo huwezi kuwapata muda mwingine. Kwa hiyo muda pekee ambao unawapata ni weekends.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia mwezi wa pili program itakuwa inapatikana kwa watoto, lakini kwa weekends, kwa sababu najua watoto mainly wanapatikana weekends.
Mhm. Okay.
Kuna ambao wanapatikana Ijumaa, kuna ambao wanapatikana Jumamosi. Kwa hiyo ninaita Weekend Music Club. Kwa hiyo watoto watapata nafasi ya kuja na kupata mafunzo kwa hizo siku mbili za wiki, kwa maana ya Ijumaa na Jumamosi.
Okay.
Na mtoto akija pale shuleni
Mhm.
atatumia muda wa dakika 45 pekee kwa ajili ya kupata mafunzo.
Okay, pekee. Mhm.
Na sasa nizungumzie kwa upande wa gharama.
Mhm.
Ninatumia system tunaita billing ama kulipa kwa session, kwamba mtoto akija analipa, mzazi analipa kwa hiyo session ya mtoto kuja pale darasani.
Okay.
Na kila session kwa hizo dakika 45 ni fedha taslimu za Kitanzania 20,000.
Okay. Okay.
Kwa hiyo akija anatoa hiyo, alafu anapata hayo mafunzo for hiyo 45 minutes na anakuwa amemaliza program kwa siku hiyo. Kama atakuja siku mbili, labda kuna ambao najua anaweza akaja Ijumaa na Jumamosi, kwa anaweza akaja Ijumaa lakini akaja na Jumamosi pia. Kwa hiyo sio program ya bure.
Okay. Mm.
Kuna kuchangia kwa sababu kuna mambo mengi hapo ndani yake hapo, so sio program ya bure.
Tume Yes. Yes. Okay, sawa. Kwa kumaliza, wewe ni mtaalam kwenye swala la keyboard, si ndio eh?
Ndio. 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 Ndio.
Sasa ni kwamba tunafundisha kuandika nyimbo ama ni swala la keyboard tu binafsi?
Aha, sawa. Mziki ni mpana sana kaka Sam. Mziki una mambo mengi sana ndani yake.
Yes. Yes. Mm.
Kuna theory ya mziki, kuna kitu tunaita theory ya mziki. Theory ni rules ama set of rules ama principles ama kanuni za zinazoelekeza mambo mbalimbali. So mfano mtoto akija pale shuleni kwenye music theory anafundishwa mambo mengi sana, kujua theory ya muziki kama muziki kwa chombo chake husika. Kwa labda let's say kama akija anataka kujifunza piano, atajifunza piano theory, kwa maana ajue msingi wa hicho chombo husika, kinanda, akajua zile keys na nini na nini, kwamba zinaitwaje, sijui kuna keys ngapi, vitu vingi, kuna techniques, kuna mambo mengi yako ndani yake.
Mhm. Mhm. Okay. Okay. Oh yeah. Mm.
So lakini pia atajifunza kusoma mziki.
Okay.
Kaka Samu, mziki unaweza ukaandikwa alafu mtu mwingine akasoma.
Ni mpana. Okay.
Kwa hiyo tunasema music reading. Kwa hiyo mtoto atajifunza pia kusoma mziki. Labda hata nizungumzie hili advantage ama faida ya mtoto kusoma mziki, hata mtu mzima, lakini ngoja tu nizungumzie mtoto.
Okay. Mhm.
Kinachotokea wakati unasoma mziki ni hichi. Mziki unasomwa pale kama vile maandishi, lakini maandishi ya kimuziki sasa.
Okay. Okay.
Sio maandishi kama ya kawaida, maandishi ya kimuziki yale, kwamba mtoto anaweza akasoma.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo kuna vitu viwili vinafanyika kwa wakati mmoja.
Mhm.
Unasoma mziki pale mbele yako, alafu ubongo unatafsiri kile unachokiona kwenye karatasi.
Mhm. Okay.
Tunasema music score.
Ina convert.
Una convert ile message ama ule ujumbe ulioko pale una convert kwenye brain yako, alafu ubongo unapeleka taarifa kwenye vidole na miguu, alafu ndio unapiga.
Okay. Oh yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa hicho kitendo tu peke yake tunasema kina activate neurons ama kwenye ubongo kuna umeme. Sasa sitaki niingie huko ndani, lakini kuna namna fulani inafungua ubongo wa mtoto na anakuwa very active, kwa sababu sasa unasoma alafu mikono inapiga wakati huo huo.
Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo wanasayansi wame prove na kusema kwamba watoto ambao wamejifunza mziki Huwa wanafanya vizuri hata kwenye masomo mengine ya darasani, mfano physics ama hesabu ama masomo mengine ambayo yanatumia ubongo kufikiri.
Okay.
Hiyo ni advantage ya kusoma mziki.
Okay.
Kwa hiyo moja ya faida ambayo mtoto akija kwenye shule hii ambayo tunafundisha, ubongo wake utakuwa active zaidi, kwa hiyo atafanya vizuri zaidi hata kwenye masomo mengine.
Okay.
So na encourage wazazi, mkisikia fursa tena hii kama ambavyo nimesema mwezi wa pili tutaanza, tafadhali mlete mtoto alafu na kuhakikishia tutamsaidia, atafanya vizuri.
Okay. Okay. Kwa hiyo kwa kumaliza kwa sekunde moja, ni aina ya worship tu utakuwa unafundisha ama tunasema mziki kiujumla, jinsi ya kuimba worship ama praise, vitu kama hivyo?
Ndio. Ndio. Aha. Okay. Aha, sawa. Mimi pale nimejikita zaidi kwenye mziki wa Kikristo kwa maana Christian music.
Okay. Okay.
Japokuwa kuna vitu general ambao kwa sababu najua mziki ni mziki tu. Kuna vitu general kwamba ukisema mziki una mambo yake, una utaratibu wake wa ujumla, lakini pia huko ndani kuna styles ama kuna mitindo mbalimbali.
Okay. Okay. Okay.
Lakini kuna mziki kama mziki ni jumla, lakini kuna ndani yake kuna mitindo mbalimbali. So mimi nitafundisha, nimejikita kwenye kufundisha mziki wa Kikristo kwa maana ya watoto kuwaelekeza, kwa sababu kama ambavyo jina la shule nimesema inaitwa Royal Seed Music Academy, ni mbegu ya ufalme. Na sasa hiyo mbegu ambayo tunazungumzia na huo ufalme tunaozungumzia sio ufalme wa kawaida, ni ufalme wa Mungu.
Okay. Amen.
Kwa hiyo tuna mwelekeo ni huo zaidi.
Amen.
Yaani japokuwa hata anaweza kujifunza vitu vingine basic, vitu vingine general, lakini zaidi tunamwelekeza mtoto katika kumwandaa ama kumfanya mziki wa Kikristo.
Amen.
Exactly.
Bwana Jimmy, ubarikiwe sana. Muda wetu sio rafiki sana.
Asante sana. Amen.
Neno moja kwa anayetusikiliza kwa ajili ya huduma yako.
Aha, sawa. Labda tu niwatie moyo wazazi na wanaosikiliza, kama ambavyo nimesema, wawasiliane na mimi kwa labda kama kaka Sama ataniruhusu nitoe namba zangu za mawasiliano, kwa namba ya simu 0657 49 79 46.
Kwa mawasiliano zaidi.
Mimi naitwa Kaka Jimmy. Kwa hiyo ukiwasiliana na mimi kwa hiyo namba naweza nikakupa utaratibu zaidi in case kama unahitaji kujua, kufahamu zaidi kwa habari ya hii shule na haya maono.
Bwana Chief Pianist, asante sana. Big shout out sana kwako kwa maono hayo.
Asante sana Kaka Sama. Amen.
Niliona Nelly Music, lakini pia admin wa Essence of Worship walikupongeza pale kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Yes. Yes.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu.
Bwana ni Chief Pianist, anamzungumzia Jimmy Kimutuo.